Ukomo kwa wagombea kwa mfano hapa kwa chama cha siasa, ule uchaguzi wote ule kinatakiwa kisitumie zaidi ya bilioni 17.
Bilioni 17.
17. Kisitumie zaidi ya hapo.
Ikivuka?
Ina maana kwa kampeni zake kwa rais, kampeni zake kwa wabunge wake wote ulioweka katika nchi nzima mpaka Zanzibar, halafu hata kwa madiwani isizuke. Ikivuka kimefanya kosa. Ila sheria
Ambapo kuna adhabu pia zinawahusu ama kuna nini kinafuata ukivuka?
ukivuka adhabu ipo. Na adhabu ni kwamba unaweza msajili wa vyama usipokuwa na sababu za msingi, msajili akakikatalia chama kushiriki uchaguzi unaofuata. Na msajili anaweza kuiomba tume ya uchaguzi kukipa adhabu chama cha siasa wagombea wake hata kama wameshinda waondoke.
Kwa kipindi hiko ama kwa uchaguzi mwingine unaofuata. Kuna vyama vina wahisani au vyama rafiki. Je, sheria inasemaje kuhusu hawa?
Sheria inasema kwamba kwanza nchi yetu inaruhusu vyama vya siasa kupata misaada ya kifedha kutoka ndani na nje ya nchi. Ila katika ikifika wakati wa uchaguzi imeweka mipaka kwa fedha kutoka nje ya nchi. Imesema kwamba chama cha siasa kinapaswa kupokea fedha kwa ajili ya uchaguzi miezi mitatu, siku 90 kabla ya uchaguzi. Ina maana sasa hivi chama cha siasa hakiwezi kupokea pesa kutoka nje kwa ajili ya uchaguzi. Na hii tumeweka kwa sababu zisitoke pesa nje ya nchi kwa ajili ya kuinfluence uchaguzi wetu. Zisitoke pesa nje ya nchi kwa watu kwa ajili ya kuendesha, kwa sababu ya kuendesha uchaguzi wetu. Masuala ya uchaguzi ni ya kwetu sisi raia wa Tanzania. Kwa mtu aendeshe uchaguzi kwa kipato ambacho kipo hapa ndani ya nchi, na vyama vya siasa wana vipato vya aina nyingi. Sheria yetu inaweka uhuru mkubwa sana. Wanaweza kupata kwa watu binafsi michango, wanaweza kuchangiwa na taasisi yoyote ile. Kwa hiyo uhuru wanao, lakini isiwe kutoka nje ya nchi kwa wakati huu wa uchaguzi.
Lakini kuna vyama ambavyo havijiwezi, pengine naomba nitumie lugha hiyo. Hawa nao mnawatazama vipi katika huu ukomo na matumizi ya fedha kuelekea katika uchaguzi mkuu?
Sasa hii sheria imesaidia sana vyama hivyo visivyojiweza. Na imeminya watu wanaojiweza. Kwa sababu imesema hata kama unajiweza usitumie zaidi ya kiasi hiki. Kwa maana yule mtu mwenye uwezo asitumie hela nyingi kwenye uchaguzi kiasi ambacho yule amfunike yule mwenye hela kidogo, watu wamchague yeye kwa sababu ya fedha zake, waache kumchagua yule hata kama ana uwezo wa uongozi.